Kweli hii ni surprise. Maana baba na mama hawakuniambia kama unakuja.
Baada ya kujua taarifa za Munira, mimi baba yako na mama yako tulikubaliana kuwa mmoja wetu aje kujua kinachoendelea.
Munira amekamatwa na polisi na kesi yake itaanza kusomwa mahakamani wiki ijayo.
Yaani hata sikutegemea kama Munira angefanya kitendo kama hiki. Alionekana binti mstaarabu, mwenye busara, mwenye heshima, kumbe alikuwa nyoka.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Ndo hivyo shangazi. Ila tushukuru Mungu, Bro Pasali amepata haki yake.
Kweli? Alhamdulillah. Aya, na Tony nyaye iko wapi?
Kingwa yupo. Yupo kwa Abi, ila nitaenda kumfuata muda si mrefu.
Oh, haya sawa.
Karibu sana.
Martha, Martha.
Unataka nini?
Bado umenikasirikia tu mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako?
Okay. Ukiacha mimi sio bosi wa nyumba ile ni kweli. Lakini unataka kuniambia Martha, ndani ya mahusiano yetu au kuwahi kunipenda hata chembe kidogo? Au ulikuwa una hata chembe chembe za kunipenda kweli? Hebu fikiria kwa makini. Tulikuwa wote tunafurahi pamoja. Nipe hata nafasi ya mwisho tuwe na mahusiano serious kabisa Martha.
Mr. Kipara, siwezi kukuamini tena.
Unajua kitu ambacho ukifahamu, huwezi kupata mwanaume tajiri mpaka wewe mwenyewe uwe umesoma. Martha, elimu yako kama yangu. Unataka mwanaume mwenye pesa, atakunyanyasa Martha. Na hata wahenga kuna methali ndio maana inasema ndege wafananao wanaruka tundu moja. We kasuku na mimi kasuku mama. Kwani tusiruke wote pamoja? Please give me a chance. I love so much. I'm so sorry.
Baby, tuna muda tujamuona ba mdogo. Kesho tukiwa free itabidi tuende tukawaone wote, ba mdogo pamoja na mama.
Sawa mpenzi, itakuwa vizuri.
Naona sasa ameamua kutuonyesha mapenzi yenu hadharani.
Shoga, karibu.
Asante. Asante shemeji.
Safi. Baby, ngoja basi mimi niwapishe kidogo, maana naona upo na mgeni.
Haya, sawa basi.
Sawa, mimi nipo chumbani.
Shoga, tumekutana na Kipara njiani. Eti bado ananiomba msamaha, anataka turudiane. Ila natamani kumsamehe, lakini sidhani kama nitakuwa nimefanya maamuzi sahihi.
Shoga yangu, wewe fuata moyo wako vile unavyotaka. Kama unavyoona umri wetu unazidi kwenda. Hivyo ukimpata mwanaume ambaye anakupenda, mnapendana, basi ishi naye.
Upo sahihi. Japokuwa namlaumu sana Kipara alinidanganya. Ila hata mimi pia Nilikuwa na yeye kwa ajili ya pesa tu na utajiri wake.
Kwa hiyo upo tayari kumpa nafasi nyingine Kipara?
Naona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema.
Sema.
Kumpenda so dhambi.
Kaka, huyu hapa hivi ni rafiki yangu, anaitwa Ali. Amekuja hapa kwa ajili ya kujisomea.
Oh,
Shikamoo kaka Kikingu.
marhaba, haujambo?
Sijambo.
Vipi, vinapanda au ndio mnamaliza tu hela za kacholi nyumbani?
Zinapanda.
Zinapanda bwana.
Okay, vizuri. Mnatakiwa msome sana kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Bila elimu huwezi kutoboa.
Sawa.
Ah, vipi kipenzi?
Niko poa.
Hello. Basi sawa, nitamwambia aje. Okay, hakuna shida.
Kuna nini?
Huyu ni Bilivu. Ananiambia kuwa shangazi yake amekuja, hivyo Kingu anatakiwa kwenda kumuona.
Vipi, na bibi naye amekuja au?
Hapana, nadhani atakuwa amekuja shangazi peke yake. Basi jiandae ili uweze kwenda kumuona.
Aya, sawa.
Kingu, ukienda mwambie Hawa kesho ndo tunaenda kwa baba.
Basi sawa, nitamwambia. Aya, nakuja.
Kuna kitu nimeona kinachekesha huko mbele.
Mdogo wangu, nakuahidi kuanzia sasa nitakuwa makini, nitaifanya kazi yangu kwa moyo wote na sitarudia tena kufanya makosa.
Ni jambo zuri kama umejifunza kutokana na makosa. Kama umechagua njia yake, basi endelea kutenda haki siku zote.
Sawa mdogo wangu.
Kaka, hakikisha unamshukuru bosi wako, kwa maana bila yeye ungekuwa umeshaenda gerezani.
Ya, uko sahihi. Hata hivyo siwezi kumsahau bosi wangu kwa yale yote aliyonitendea. Na vipi, bi mkubwa yuko wapi?
Mama yupo ndani amelala.
Oh, ulihakikisha amepata dawa?
Yeye ameshatumia dawa na tunamshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Okay. Sawa.
Yaani wewe Shehe Kipara unajifanya msafi sana ati, lakini nguo zako chafu kuliko zangu ati. Yaani wewe hata kufua hujui ati. Ona nguo hizo.
Kitu ambacho haukijui, kufua sio kazi za wanaume. Kufua ni kazi za wanawake. Ndio maana sisi tunaenda kazini, wao wanabaki nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi zao za ndani, mojawapo ikiwepo hii kufua. Alafu nikimuoa Masa atakuwa ananifulia. Sasa yule mtoto akinifulia, Kila nikipita mtaani nitakuwa na waka. Na ukikutana na mimi utaona kama umekutana na mhasibu wa benki hivi.
Toba ilai. Yaani wewe bado unamwaza Masaa kabisa? Yaani ule mtoto hawezi wewe kukusamehe, mbona unakuwa king'ang'a Kipara?
Mimi nikupashe tu na nikupashue. Leo nimekutana na Masa. Na kwa jinsi nilivyoongea naye, Masa anaenda kunisamee muda si mrefu. Kicheko, mimi nikwambie tu, Masa ananipenda sana. Lakini kitu ambacho nilichomchukiza Masa ni kumdanganya, kuto kumwambia ukweli juu ya maisha yangu. Na watu hawaachani kwa ajili ya kufumaniana, hawaachani kwa ajili ya kuongopeana. Ukiona watu wanaachana, basi ujue wamechokana. Mimi na Masa hatujachokana, bado tunapendana.
Mbaya hiyo, hiyo mbaya. Yaani wewe Kipara bado kabisa una ndoto za kisulisuli. Yule mtoto akurudie wewe. Wewe hawezi kukusamehe yule Masa, namjua vile alivyokuwa mzuri. Akusamehe wewe? Hawezi.
Kwa mfano akinisameje, utafanya nini?
Ehe, sasa yule kama atakusamehe ati Kipara, mshahara wa mwezi wangu huu unachukua wewe wote ati.
Mdomo uliumba kicheko na mdomo ulimponza kichwa. Hayo maneno yako unayoongea leo yatunze. Masa atakaponisamee mwisho wa mwezi nataka hiyo pesa yako. Sio tunaanza kugeukana tutapigana.
Wewe Kipara, mimi nishakuahidi ati mshahara wangu unakula wewe, tena kama ikiwezekana tupinge. Tupinge. Na kata muonyeshe Masa anavyomjua mimi akubalie wewe mlinzi wa getini. Sidhani. Langu jicho, langu jicho kutazama tu.
Hicho lipi?
Jicho hili hapa. Ah, weye Kipara una dhambi weye.
Vipi lile shamba la miogo?
We, yani miogo imestawi hiyo, imekuwa hatari. Yani hadi raha.
Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu, naendeleaje wewe?
Naendelea vizuri tu. Na pia sasa hivi nimeshaanza kwenda shuleni.
Vizuri. Na vipi hao walezi wako wanakulea vizuri lakini?
Shangazi, kuhusiana na kina Abi na Suzi, ondoa kabisa shaka kwa sababu wanampenda sana Tony kama mtoto wao.
Anachokiongea ba mdogo upo sahihi. Na pia pale kama nyumbani, kwa hiyo usiwe na shaka kabisa bibi.
Lazima nijali mjukuu wangu. Maana wewe ndio mboni pekee uliobakia ya kumbukumbu ya Pasa. Sitaki upate tabu ya aina yoyote ile.
Nalifahamu hilo bibi. Na pia na amani na furaha. Kwa hiyo ondoa kinyongo kabisa moyoni mwako. Vipi lakini babu na bibi hawajambo huko?
Babu yako na bibi yako hawajambo, tena wazima wa afya, wanakusalimia.
Nashukuru kusikia hivyo bibi.
Akili nyingi.
Fina, hivi dada yako hajakwambia kuwa anaenda wapi?
Hapana, aliniambia anajisikia vibaya kisha akatoka. Itakuwa ameenda kwa babu.
Kwa mzee tunaenda kesho.
Basi huenda itakuwa ameenda kule kwake.
Inawezekana.
Nina furaha, nina furaha.
Sweetheart, kuna nini?
Nina ujauzito wako.
Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Yaani haunizidi mimi. Furaha nilionayo ukijaza hata kwenye ndoo inamwagika.
We.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekusamini tangu mwanzo, hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako.